Mwanadamu hatadumu katika fahari yake, atakufa tu kama mnyama. Usihangaike ukimwona mtu akitajirika, ajapokufa mali haitashuka kuzimu pamoja naye. Leo tarehe 25 Novemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Sylvester Gozzolini, abate na mwanzilishi wa shirika. Sylvester alizaliwa katika familia bora ya Gozzolini mjini Osimo nchini Italia mnamo mwaka 1177. Alijifunza sheria katika chuo kikuu cha Bologna na Padua nchini Italia, lakini ghafla aliacha masomo hayo na kusoma teolojia na Biblia. Alipoacha masomo hayo, baba yake alikasirika sana na kwa kipindi cha miaka 10 hakuzungumza na Sylvester. Baada ya kumaliza masomo yake, Sylvester alipewa daraja la upadre. Sylvester alifanya kazi ya kitume katika parokia moja mjini Osimo. Baada ya muda si mrefu akatamani kuishi maisha ya upweke, akiamini kuwa ataziokoa roho za watu wengi zaidi kuliko akiendelea kufanya kazi ya utume wa parokia. Wakati mmoja aliona fuvu lililooza karibuni kiasi kwamba mtu yule hakuweza kutambulika kwa sura. Fuvu lile lilikuwa la ndugu yake ambaye zamani alisifiwa kwa uzuri wa sura yake. Alipoona hivyo, alitambua kwamba uzuri wa dunia hii unapita tu. Akaamua kabisa kuachana na malimwengu na kuishi upweke. Mnamo mwaka 1227, Padri Sylvester akiwa na umri wa miaka 50 alienda kuishi peke yake katika pango porini mbali na mji wa Osimo. Kule aliishi maisha ya kujitesa, kujinyima, akisali na kutafakari neno la Mungu. Pamoja na kujificha kule porini, watu wa Osimo walimfahamu kama padre aliyeacha yote ili awe maskini kwa ajili yake yeye ambaye alikuwa maskini kwa ajili yetu sisi sote. Vijana waliokuwa moto moto katika imani walimwendea na kukaa naye ili kupata maongozi ya kiroho. Polepole lile pango alilokuwa akikaa halikuwatosha tena kwa sababu ya wingi wa watu waliomwendea kwa ushauri na kutaka kubaki naye. Wote walitamani kupata nafasi ya kuingia katika maisha ya umonaki. Basi Padri Sylvester alijenga monasteri na akachagua wafuate kanuni ya Mtakatifu Benedikto na kusisitiza waishi maisha ya ufukara. Aliwahimiza wawe na heshima na upendo mkubwa kwa Ekaristi Takatifu na kwa mama yetu Bikira Maria. Huu ulikuwa msingi wa maisha yao. Walifahamika kama mapadri wa Sylvester. Padri Sylvester alipopata wafuasi wengine alijenga monasteri nyingine na hatimaye akawa abate wa monasteri zote. Aliziongoza monasteri hizo kwa hekima, unyenyekevu na mapendo kwa muda wa miaka 36. Alifariki dunia mnamo mwaka 1267 akiwa na umri wa miaka 90. Baada ya kifo chake, miujiza mingi imetendeka kwenye kaburi lake. Kwa maombezi yake, watu waliomba na miujiza mingi ilitendeka. Alitangazwa kuwa mtakatifu mnamo mwaka 1598. Mtakatifu Sylvester Gozzolini, abate na mwanzilishi wa shirika, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.